Karibu mtazamaji kujionea ubora wa nyanya Captain F1. Ni nyanya inayobeba matunda makubwa, magumu, na unaweza ukaona cluster moja hapo imegawanyika na kubeba matunda mengi sana. Ni nadra kwa nyanya zenye kubeba matunda makubwa kama hii kukuta ina uwezo wa kubeba matunda mengi kwa cluster moja. Ni Captain pekee, ni nyanya ya kipekee pia, ndio maana tunapenda kuita nyanya bonge, kiongozi asiyechagua msimu. Matunda yake ni makubwa, unaweza ukachungulia huko ndani ukaona. Na ni nyanya ambayo hakika inamfaa mkulima mkubwa na mkulima mdogo. Manufaa yake ni yapi? Kwamba ina tunda gumu ambalo mkulima anaweza akalazimika kusafiri hata kilomita nyingi kulifikia soko bila kuleta shida. Ni nyanya chache sana. Captain F1 imeprove hilo, ni nyanya ambayo ni bora na inaweza kusafiri kwenda mbali kulifikia soko. Unaweza ukaona kwa chini kuna matunda makubwa, lakini kwa juu bado kuna maua yanapasuka na matunda madogo madogo yanayoendelea bado kupatiwa huduma ya mbolea ili nayo kuyafanya kuwa makubwa.
Kufungua see.
Hakika ni nyanya ambayo kila mkulima atapenda kuilima kwa sababu ya ubora wa matunda yake na ukubwa pia wa matunda yake kuanzia chini mpaka juu.
Sasa nini hiyo?
Ni nyanya nzuri, ni nyanya ambayo mkulima atahitaji sana, kwa mkulima ambaye anataka kulima kwa faida. Na ukiangalia kwa juu utaona maua na matunda machanga sana ambayo hakika ni ishara tosha kwamba nyanya hii mkulima akihudumia atavuna muda mrefu sana. Atavuna muda mrefu na haitamletea shida yoyote. Tunapenda kusema Captain F1, nyanya bonge, kiongozi asiyechagua msimu. Karibu.